Tumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Ronald Madale ndo ambaye nitakuongozea Gospel Connect ya HMC TV, na hao ambao wametoka kuwasikiliza muda mfupi uliopita ni HMC Worship Team. Karibu mtazamaji wa HMC TV, uendelee kubarikiwa, lakini pia usiache kulike na kusubscribe channel yetu ya YouTube, tunapatikana kama HMC TV, lakini pia katika mitandao ya kijamii tunapatikana Instagram, tunapatikana na Facebook kama HMC TV. Leo tutakuwa na mgeni hapa studio, na yeye ni producer au mtayarishaji wa nyimbo za Injili kutokea Habari Maalum. Lakini kabla ya yote ya kuyafahamu maisha yake, kufahamu nini ambacho anakifanya pale, tupate wimbo moja kutoka kwa HMC Worship Team.
Amani, amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amani,
Amani, amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
amani, Amani,
Amani,
amani,
amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Nijapopita kwenye bonde la mauti, sitaogopa, maana wewe uko nami. Gongo lako na fimbo yako, e Bwana, vyanifariji, wanifanyia amani. Umesema ya kwamba hutaniacha, sababu mimi ni mboni ya jicho lako. Bwana wanitazama asubuhi, mchana, jioni. Hey Bwana, kweli Mungu wa baraka.
Amani, amani, huzuni yangu kanifanyia amani.
Naam, hapa kubarikiwa ni muhimu mno. Vijana wana sauti ya kumwimbia Mungu. Lakini nikukumbushe tu uendelee kufuatilia HMC TV. Huwezi kufuatilia tu hivi hivi kama uja like na kusubscribe channel yetu ya YouTube, tunapatikana kama HMC TV. Vile vile nilikujuza kuwa katika mitandao ya kijamii tunapatikana Instagram, tunapatikana na Facebook kama HMC TV. Endelea kutufuatilia hapo ili uendelee kupata updates za vipindi mbalimbali vya kwetu. Niko na mgeni hapa na nilikwambia ni mtayarishaji wa muziki wa gospel, na yeye tutapata kufahamu mambo mengi zaidi kutoka kwake. SPERO ndo jina lako la usanii.
Ya, SPERO ndo natumia katika kazi. Watu wengi wamekuwa wakinifahamu hivyo.
Karibu sana kwenye studio za HMC TV.
Asante sana.
Sasa jina lako halisi ni nani?
Ya, mimi naitwa Good Luck John.
Go?
Good Luck John.
Good Luck John.
Yeah.
Bwana eh. Sasa jina ni zuri sana. Kwa nini SPERO?
Ya, SPERO ilikuwa ni hii ilikuwa ni chuoni, kipindi nasoma chuo ilikuwa ni project ambayo tulikuwa tunafanya kwa ajili ya kuwatembelea watoto yatima. Kwa hiyo katika kupiki jina nikaita SPERO Spera. Maana yake ni kama angali wewe unaishi, usikate tamaa katika ndoto zako.
Angali wewe unaishi, usikate tamaa katika ndoto zako.
Yaani usije kukata tamaa. Yaani as long as unapumua, Mungu amekuamsha asubuhi, una uhai, basi ujue ni zawadi kutoka kwa Mungu kukamilisha kile ambacho hujakikamilisha.
Kuna mtu alikupatia hili jina au ulijipatia mwenyewe?
No, nilikuwa nimefikiria tu nikaona nitafute kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ni kama Spanish.
Okay.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Lakini lengo ni hilo hilo.
Sawa sawa.
Kwamba maana yake wewe angali tu unapata tu gift ya kuamka una uzima, basi ujue ni zawadi ya kukamilisha kile ambacho hujakikamilisha katika zile vitu vyako vyote ambavyo ulivipanga.
Sawa. Na taaluma yako halisi ni ya utayarishaji wa muziki au kuna Kitu kingine ambacho ulikuwa umesomea utayarishaji imekuwa kama fani.
Mimi bwana nimesomea electrical engineering pale Arusha Technical, lakini nimejikuta nipo katika hii fani kwa sababu gani?
Okay. Eh,
Yaani hata biblically watu wanasema ukitaka kufanya kitu perfect, ufanye kitu ambacho ni passion.
eh.
Ya, kuna ujuzi tunaweza tukasomea sehemu tofauti tofauti, tunapata ujuzi mbalimbali. Lakini passion ndio inakuja kukupeleka mbali, ina chance ya kukupeleka mbali zaidi, kwa sababu unapofanya kitu unachokipenda zaidi, hautasukumwa na mtu kwamba kafanye hiki, utaamka mwenyewe, itakuwa ni maisha yako ya kuenjoy ukifanya hicho kitu, sio kwamba ni utumwa ya.
Lakini sio kwamba kukosa ajira kwenye lakini au kukosa ajira kwenye fani ambayo ulikuwa umesomea.
Sikuwahi kuapply kabisa.
Ukuwahi.
Nilipomaliza tu chuo nikasema, maanake nilipomaliza chuo sikuenda nyumbani, sikuenda, sikurudi.
Mm.
Kipindi niko chuo nilipokuwa nafanya, nikawa nimejikuta na watu wengi wananifahamu, wananiita huku na huku. Si unajua mtu bwana, kuna chali anafanya hivi na hivi.
Mm.
Sasa kipindi hicho tuko chuo, anafanya vizuri. Umeona, sasa nikawa nimeitwa mpaka kuna baadhi walikuwa wananiita kutoka huko huko Habari Maalum ambapo sasa hivi nipo.
Mm. Ambao uko sasa hivi.
Ya, lakini hivyo ndio ilivyokuwa. Umeona.
Sawa, wewe umesomea electrical engineering.
Engineering, ya.
Uproducer au utayarishaji wa muziki ilikuwaje?
Producer na utayarishaji wa mziki ni sehemu ya wanasema hobbies. Kwa mfano kuna watu wanasomea pale pale tulikuwa nao, ila ukitoka utawakuta kwenye michezo wanacheza football, kuna mwingine anaenda kucheza nini, yaani ni sehemu ya hobby ambayo mimi imenipelekea kutaka kujifunza zaidi, na tunasoma online.
Mm. Mm. Eh, eh,
Sasa hivi dunia inazidi kuwa na utandawazi, kwa hiyo ni wewe namna yako ya kuutumia tu.
kabisa.
Kwa hiyo nimesoma sana online, pia nimefundishwa, kuna baadhi ya maproducer ambao walikuwa wanani coach mpaka hapo nimefikia hapo, lakini ni kitendo cha kuona kwamba ni kazi ambayo pia naipenda, lakini pia sifanyi hivyo tu producer, na nafanya pia na graphic design hata hapo sasa hivi ninapofanyia kazi sasa hivi, yeah.
Mm. Graphic design. Eh. Unaonekana una vitu vingi sana. Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Lakini tunaona maproducer wengi sana ambao wanajitafuta na hawajaweza kupata nafasi ambayo wewe umeipata.
Ndio, ndio,
Tukimaanisha connection hizi, ndio, na ndo vitu vikubwa ambavyo watu waga tunavitafuta ili tuweze kusogea mbele.
ndio, ndio, ndio. Yeah.
Ilikuwaje sasa wewe ukapata connection mpaka leo tunakuona pale studio ya Habari Maalum?
Kipindi nilikuwa nafanya kazi huko nilitoka, nikaitiwa kazi Mbeya, nikaenda kufanya. Nilipokuwa nimefanya pale nikarudi Dar sasa. Tokea nimalize sasa chuo hapo.
Mm.
Yeah, ilikuwa ni almost miaka 2 hapo imepita. Nilipoenda Dar ndo nikakutana na manager wa Habari Maalum TV.
Mhm.
Yeah. Sasa yule alikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nimeshafanyia kazi zao huko, umeona.
Mm.
Kwa hiyo nilipokuwa pale ndo tukawa tumeongea, tukaongea bwana, sasa hivi uko wapi? Nikamwambia sasa hivi nimerudi nyumbani kwanza. Nataka sasa ndo kipindi nafikiria sasa mambo ya ajira kwenye channel yangu.
Eh.
Ndo akaniambia, basi kwa nini tusifanye kwanza kazi hapa? Kwa hiyo nilianzia kule kule, lakini kama graphic design.
Mm. Okay.
Kule kule graphic designer nikawa nafanya kule.
Sasa tunajua Habari Maalum ni studio ya muziki ambayo inatayarisha muziki au ni wa dini tuseme, si ndio, gospel.
Yeah. Ndiyo, ndiyo.
Sasa kipindi ambacho ulikuwa bado hujaingia pale, kuna ulikuwa unafanya utayarishaji wa muziki wa aina nyingine?
Mimi kabla nilikuwa nafanya muziki wa aina nyingine, mimi ni secular, nilikuwa nafanya hizo, lakini ni kuna kipindi Machali wa Yesu nafikiri mnafahamu.
Mm. Mm.
Machali wa Yesu ndo watu wakubwa sana ambao mimi wamenipa jina kwa upande wa gospel.
Eh.
Watu wakawa wananiamini katika kazi zao, akina Dola, akina Timo, akina Nene Makweta, ndio nilikuwa nafanya nao kipindi hicho.
Mm. Eh.
Sasa bado niko chuo.
Mm.
Na mimi ni miongoni, kwa mfano kundi sasa hivi si alipo active, na mimi pia nilikuwa ni miongoni ambapo walikuwa yani nitarajia kuingia kama team nije kuingia.
Eh. Ni kama timu. Eh.
So ni watu ambao kiukweli ni walinifanya ni base sana huko kwenye Gospel.
Eh. Okay, umefika Habari Maalum pale ni mwaka wangapi labda au una muda gani?
Ndio. Tokea nije hapo sina hata muda mrefu, ni kama miezi 5.
Miezi 5 tu. Okay, miezi 5 kuna ngoma ngapi ambazo umezifanya kwenye studio za Habari Maalum pale?
Nimefanya ngoma kama 20.
Ngoma 20 katika miezi 5 hiyo.
Ya, ngoma 20 za nafikiri za watu binafsi, ila kwa ni kama 4.
Na kwaya ni 4. Na kwa sasa hivi unaonaje watu binafsi ni wanakuja sana studio za Habari Maalum au kwaya ndo zinakuwa zinaleta foleni pale? Sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona kwaya ndo zilikuwa zina foleni kwenye studio ya Habari Maalum.
Kwa kwa sasa hivi wanasema kwa hapo kwa experience ambayo wameniambia pia katika hii miezi ya kwanza kuna kuwaga na tunajua hata sio studio tu, hata biashara na nini, kuna mambo mengi ambayo yanatokea katika jamii, wazazi na nini, kupeleka sijui hivi mwanzo wa mwaka shughuli zinakuwa nyingi.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo unakuta ni mtu binafsi binafsi, ila kwa kadri siku zinavyoenda sasa hivi kwa zimekuja nyingi nyingi.
Kwenye hizo nyimbo 20 kuna nyimbo ambayo imeshatoka tayari?
Ya, zimeshatoka.
Ziko mjini YouTube na kwenye mitandao mingine, si ndio?
Ya, mjini YouTube zipo.
Nyimbo gani ambayo ni maarufu sana umeitengeneza?
Nyimbo ambayo nimeitengeneza maarufu kwa sasa hivi, kwa tokea nifike hapo Habari Maalum au kwa in general?
Tokea ufike Habari Maalum pale. Tukiachana na zile za nyuma za Machaliwa Yesu wala Nuru.
Kuna kwa St. Joseph, wa Tumaini St. Joseph, ambazo yenyewe bado hazijatoka, ila najua itakuwa ni album kali sana.
Mhm.
Pia kuna jamaa anaitwa Dola pia nimefanya naye.
Mhm.
Pia kuna nyimbo ambao watu wengi wameipenda, lakini ilikuwa ni project yangu binafsi na ameimba mtu hapa hapa chuoni kwenu.
Mm.
Kwa hiyo inafanya vizuri sana, watu wanaipenda sana, ile imetoka kabisa.
Yeah. Sawa, na ndio nilikuwa nataka nije hapo kwa sababu mimi ni moja ya watu ambao nimeisikiliza hiyo nyimbo na niliipenda pia.
Kabisa.
Ulikutana vipi na Rose?
Hiyo ni katika moja ya kuandaa, maanake mimi pale ni mgeni. Kwa hiyo nilikuwa natafuta namna pamoja na kazi za pale pale, ila nilikuwa natafuta namna ya kuweza kujitafuta mimi ni wa alert sasa, hey bwana Spero amerudi.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo mimi mwenyewe ni mwandishi ukiachana na uproducer.
Kumbe unaandika kabisa nyimbo, si ndio?
Kwa hiyo hata hiyo nyimbo ambayo watu wanaisikia wamesikia sana ni kwamba niliiandaa, niliimba, ila nikasema ngoja nitafute mtu afanye ili iwe kama ni moja ya project ya hapo, kwa sababu lengo au idea yangu mwanzoni ilikuwa ni kuandaa album ya kwamba kama hapa sasa hivi chuo lakini na TV yake, umeona.
Eh. Eh. Okay. Mm. Mm.
Lakini pale nilikuwa nataka nifanye ni taasisi au studio lakini inakuwa na album, kwa sababu pale hatuna watu wa lebo.
Mm.
Ya, tunajua kuna watu wa lebo lakini hatuna.
Okay. Ukiwa mwandishi wa nyimbo, tunajua lazima utakuwa unaweza kuimba pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Natamani nisikie kutoka kwako kama una ngoma umeshawahi kurekodi.
Kuna ngoma baadhi lakini hizo ni za muda sana.
Kwa sasa hivi hauja
Baadhi, na ndio maana sasa hivi sitaki kuimba kwa sababu najua kuna watu ambao wana uwezo zaidi. Kwa hiyo nimebezi sana tu niwaandikie watu waimbe.
kwamba unaweza ukaimba afu ukajikuta unajicheka.
Najicheka ya.
Au sio? Sawa sawa. Na mipango yako ambayo umeipanga sasa ni ipi?
Mipango ambayo nimeipanga nafikiri kutokana na hiyo respond ya watu pia kupenda hiyo project, nafikiri nitaendelea kuweka hizo project. Unajua kuna watu wanakuwa na talent kubwa, kwa hiyo kuna namna pia pale Habari Maalum Studio kuna namna unafundishwa pia namna ya kukua, umeona, katika uimbaji na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo lengo hasa labda nitazidi kuangalia namna gani ambavyo nitazidi kugenerate project kama hizi za kwa ajili ya pale, ila pia inakuwa pia ni nafasi yangu ya mimi kupeleka ujumbe wa Mungu, kupeleka kile kitu ambacho nilicho nacho watu wakisikie, umeona.
Mm.
Na pia ni kufanya kazi nzuri tu nafikiri.
Kabisa. Na unawaambia nini mashabiki zako ambao tayari wameshaanza kukufuatilia?
Mashabiki zangu watu wakae vizuri kwa sababu kama ambavyo nimesema, watu wame demand sana project nyingine na video ya ile project. Kwa hiyo nitafanya kila namna nihakikishe kwamba kitu kinachokuja kisiwe tena chini ya kile, kiwe juu zaidi na zaidi zaidi.
Kiwe juu zaidi. Kwenye mitandao ya kijamii labda unapatikana wapi na wapi?
Mi napatikana mitandao yote ya kijamii kama Spero Beats hivyo hivyo.
Spero Beats,
Yeah, mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram.
Twitter.
Yeah, utanipata tu pale Spero Beats. Sawa, tunatafutana hapo.
Okay, asante. Wewe ni Spero. Good luck.
Yeah, good luck.
Mimi labda ningependa kukuita good luck zaidi kwa sababu tuko kwenye kazi, lakini pia mambo mengine pia yanaweza yakaendelea vile vile.
Kabisa. Na kabisa kabisa.
Tunashukuru kwa time yako kufika kwenye studio za HMC TV, lakini pia naamini mashabiki watakuwa wamekusikiliza na wamekuangalia pia na watakufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii na wataendelea kufuatilia kazi zako zaidi, si ndio?
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Asante sana na karibu sana kwenye studio hizi za HMC TV.
Yeah. Asante.
Hapa ni kama nyumbani.
Asante sana, asanteni sana.
Good luck au yeye anajiita Spero, ni mtayarishaji wa nyimbo za Injili anayepatikana pale studio za habari maalum. Amekwambia ni jina gani analotumia kwenye mitandao yake ya kijamii na amesema anapatikana kwenye mitandao yote, anapatikana kama Spero Beats. Lakini kwa time hii tuko na Ton kwenye Light On, tukaungane naye tuone kitu ambacho ametuandalia.
Ukiona mbele giza ni kali, basi jua kuwa mwanga umekaribia. That's why baada ya maswali mengi ambayo unajiuliza, Light On inakuja kukupa majibu yote ya maswali yako. Mimi ni Ton Tiger, Tiger on this one. Kwa Instagram, TikTok na Twitter unanipata kama Ton Tiger underscore, na hii ni Light On. Na leo tunaenda kupiga story na msanii wa muziki wa gospel, yani hip hop gospel, wanamuita Papa Faustin, na tutapiga naye story nyingi ili tu maswali yako yote yapate majibu, si ndio eh? Sasa Papa Faustin, ukipewa sekunde chache kwa mtu ambaye hajawahi kukusikia kabisa, huwa unazitumiaje kujitambulisha?
Ya Papa Faustin toka Morogoro.
Okay, kabla tujaenda mbali pia, tuanzie hapa. Nowadays vijana wamekuwa mbali sana na kanisa. Unafikiri shida ni nini? Na wewe uliwezaje kuwa karibu na kanisa?
Cha kwanza ni mapokeo ya utandawazi. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo tunavipokea sasa hivi huku Afrika kutoka kwa wenzetu white people, western culture. Tuna adapt western culture nyingi sana ambazo zinatufanya sasa tunakuwa kama tunalala hivi, tunasahau baadhi ya wajibu na majukumu yetu. Personal, katika kujitafuta niligundua kwamba namuhitaji Mungu zaidi ili kuweza kulitimiza lile kusudi la mimi kuwepo duniani, kwa sababu mimi naamini kuwepo duniani ni mission kwangu.
Safi. Sasa kama tunavyojua wasanii wengi tukiwa tunapiga nao story, huwa wanatuambia kwamba kabla hawajaanza kufanya wanachokifanya kuna inspiration aliipata kutokea kwa watu fulani hivi, maybe ni wasanii au mtu mwingine yoyote. Vipi kwa upande wako wewe, ni nani ulikuwa unamfuatilia mpaka kufikia hatua ya wewe kuanza kuimba mziki wa gospel?
Rick Ryan ni msanii ambaye ameni inspire kwa kiasi kikubwa sana hata mimi kujoin kufanya mziki huu. Albamu yake ya kwanza kabisa kuisikiliza ilikuwa ni Real Talk. Ni albamu ambayo alifanya of course miaka mingi sana nyuma, nafikiri kwa 2001 kama sikosei ndio ilitoka, lakini ilikuwa ni albamu bora since now. Ni albamu ambayo ukisikiliza kama kijana unahamasika kuona mtu ambaye anafanya mziki katika utamaduni wa hip hop anakuinspire wewe kuanza kumtafuta Mungu, kumpenda Mungu.
Okay, na kwa nini mziki wa hip hop gospel na sio aina nyingine ya muziki?
Kwa sababu cha kwanza hip hop ni mziki ambao unazungumzia uhalisia, ni mziki ambao una speak reality. Hip hop ime base katika uhalisia wa maisha ya mwanadamu kila siku.
Noma, but kipindi cha nyuma makanisani mziki wa gospel ulikuwa ukionekana kama uhuni. Vipi kwa sasa mapokezi yake unayoonaje kanisani?
Bado challenge ni kubwa, baadhi ya makanisa hayaupi kipaumbele mziki wa gospel hip hop. Unajua ni watu wachache sana ambao wanaamini katika rap. Yaani mtu akisikia tu neno hip hop, hiyo ni uhuni aisee, hao ndo wale wanavaa suruali chini ya makalio. Especially Afrika mapokeo ya huu mziki yamekuwa ni mdogo mdogo sana, tofauti na nchi za kimagharibi ambao wenyewe sasa hivi sasa ndo wanautumia kuinfluence vijana wengi kumtafuta Mwenyezi Mungu.
Sasa kuna msemo unasema kuwa kila mwanaume anapofanikiwa jua kuwa nyuma yake kuna mwanamke, japo hatujaambiwa mpaka leo huyo mwanamke ni nani. Ni mama, dada, shangazi, mpenzi au vipi? Ila sio kesi. Vipi kwa upande wako wewe katika mziki wako, ni nani yuko nyuma ya mafanikio yako?
Nafikiri ni Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amesimama na yeye ndiye anayeniongoza kwenye kila hatua ambayo naipiga mpaka hivi sasa na hadi hapa nilipofikia. Ya, namshukuru sana mama yangu kwa sababu anani encourage, ananipa moyo na yeye pia ndo amenifanya mpaka nimeweza kusimama kuwa papa.
Amen. Una EP moja yenye nyimbo kadhaa mpaka sasa na umefanikiwa kutoa video mbili tu katika EP nzima. Vipi, tusubirie kitu kingine au tunaishia hapo kwa sasa?
Kuna kazi nyingi sana ambazo naendelea kuziandaa still, so watu waendelee kuwa na subira, kila kitu kitakuwa poa. Nafikiri hata hizo video pia zitakuwa fixed.